Ndio, uhali gani wewe mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Uko vizuri? Mimi niko vizuri bana. Naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera hapo. Anahakikisha nakuletea picha zilizo na ubora kweli kweli. Leo niko wapi? Nimetembelea kwa mdhamini wetu mkubwa kabisa, Fabulous. Duka liko hapa Sinza madukani. Ukitaka kunukia vizuri kama ambavyo MC Petit hapa huwa mara zote ananukia, mara zote ana shine, anapitiaga hapa kwa Fabulous Perfume kama ambavyo wewe unashuhudia, mizigo ni ya kutosha kweli kweli na ananukia, si mchezo.
Hatari sana bara. Soki olingi koyoka nsolo yaka Fabulous Perfume. Mi Petit ningekuwa ni mtu ambaye napenda penda wanawake, ningekuwa maraya. Ningekuwa na wanawake wengi sana juu ya hii parfum. Kwa sababu jinsi ambayo niko nanukia, lakini kwa jinsi ambayo wanapenda jinsi nanukia.
Kwa jinsi ambavyo unanukia. Yaani ungezoa kijiji, kwa mfano kama hapa Sinza kote kijiji kingekuwa cha kwako.
Ningekuwa mimi ni mtu ambaye napenda sana wanawake. Ningekuwa nao wanawake mengi sana. Kwa sababu wanawake wengi Petit unanukia kizuri, unanukia kizuri, ozabie, uko kizuri. Wengi sana, hata nikakuonyesha SMA, wengine hata sijuani nao. Wananicheki pale
Harufu Fabulous Perfume hatari.
hiyo Petit, una kitu gani naambia hiyo ni mambo ya Fabulous Parfum. Basi wana pesa. Kwani mtu unukie mazoezi ya asubuhi?
Na hiyo ambayo unatumia inaitwaje hii? Waambie. Au hutaki kutoa siri, wafike hapo kwa Fabulous.
Nakutajia inao jina ya Kiarabu. Umeona? Anaitwa Jalsat. Bara sana. Hii inakala mwenye nguo, hata mtu ukimsalimia ukimkumbatia yeye inabaki juu ya
Inabaki. Mimi nimeona umefika na nimekupa mkosa. Petit vipi?
Kwa nini mtu unukie kuluthumu? Njoo hapa Fabulous Parfum, ukutana parfum ya juu. Ningekuwa maraya, ningekuwa nayo wanawake mengi sana. Ila tu ni vile mwanaume ambaye nimeamua kujituza, mwanaume mwema ambaye mimi sipendi tabia ya kudokoa dokoa. Fabulous Parfum inanipa heshima ya juu sana. Kwa nini mtu unukie mazoezi ya asubuhi? Kwa nini mtu unukie kama umelala msibani?
Haina haja Petit.
Hamuna danger sana.
Fabulous yuko hapa. Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni MC Petit yuko hapa Fabulous Perfume na amejipatia, ananukia kweli kweli. Lakini pia nikukumbushe kutembelea maduka ya Vunja Bei, wanauza jezi original sana, yanapatikana Sinza pale. Nenda ukajipatia kopi yako ya msimu bora kabisa, jezi original, bila kusahau K4S Security ndio ambao wanaifanya mimi nakuwa salama muda wote, wananipa usalama masaa 24. Nao pia Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Yaani kama una mzigo wako huko China unataka ufike Tanzania, ujue utafika vipi? Wasiliana na Mapembe Lokago, ndani ya siku 28 tu mzigo unafika Tanzania. Mimi niko na Petit hapa, lengo langu pia ni kupiga naye story kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ana kibarua kizito sana dhidi ya Premioro De Agosto ya pale Angola. Siku zimebaki chache na bahati mbaya ama nzuri mnaanzia ugenini. Shabiki wewe MC Petit, kwanza safari ipo?
Kwanza nikuweke sawa, sio kibarua ngumu. Hatua kibarua ngumu. Sasa nashangala labda pengine unafanisha Simba na timu nyingine.
Yaani kwamba hamna kibarua chochote.
Hatuna kibarua ngumu juu ya Agosto.
Tunahitaji sasa, yani kwamba Premioro De Agosto dhidi ya Simba ni mchezo ambao
Ni mchezo kama ambao tunacheza na Dodoma Jiji. Ila tu ile mechi ni kwa sababu tu ni international. Kwa sababu gani? Simba ni mkubwa kuliko ile timu. Si tunao timu kizuri kuliko ile timu. Tofauti na watu wengine. Sema hivi, timu nyingine Tanzania wanao mchezo ngumu, tuwaombee.
yani hamna kibarua kigumu.
Hatuna kibarua ngumu sisi watu ya Simba, hata tukienda mbele ya Mungu maombi yetu ni tofauti na timu nyingine hapa ya Tanzania jinsi ambayo ikienda mbele ya Mungu. Sisi tunaenda kwa maombi chache tu.
Wapo ambao wanasema ile Premioro De Agosto ni moja ya timu ngumu sana, ilitetereka lakini sasa hivi iko vizuri. Nini kinakupa jeuri MC Petit umenitisha?
Sisi ndio timu ambayo kizuri kuliko hiyo Premioro de Agosto. Hiyo kitu iko wazi. Tunao timu kizuri, tunao uzoefu ya mashindano, tunao history kizuri. Huwezi fanishana na hiyo watu ambao wako nafanya kitu gani? Jinsi ambayo unaweza taja. Ila matimu mengine ya Tanzania ndio wanao wakati mgumu.
Yaani Simba na ugumu ambao watu wanauona kupitia Premioro De Agosto ukilinganisha ni moja ya ligi ambazo inatoa timu ngumu sana. Mimi nataka kujua nani ambao wataenda kubeba bendera ile ya Simba mgongoni kwa upande wa Simba.
Wachezaji wote ile bendera iko juu yao. Hamna mtu mwingine. Wote ile bendera iko juu yao, wote wazoefu tena wanaitaka mechi kuliko kawaida. Fikira mechi tunaanzia tarehe 9, tarehe 8 si tunaingia pale. Jinsi gani unaweza ona uzoefu ya Simba ambao tuko nayo usifanisha na matimu mengine.
Sisi hata tukimwambia Mungu tunasema hivi, Baba, kama ambayo wewe unatenda juu yetu, tuko mbele zako tena. Shortly. Shortly. Unasema yani Mungu Baba tutendee kama jinsi ambayo huwa unatutendea kwenye mchuano.
Majibu yanapatikana.
Tunimaliza.
Yaani tarehe 9 mchezo yenye tarehe 8 mko Angola.
Unaona eh? Joseph, kuliko wenzetu wale ya timu nyingine, cha kwanza kabla ya kuomba Mungu anamkumbusha Mungu, alafu anamlaumu Mungu, alafu anamulilia Mungu.
Kina nani?
Wale watu ya Yanga ndio ni tofauti yetu. Sisi maombi yetu fupi tu, kaji nimeongea. Mungu Baba tutendee mema kama jinsi ambavyo huwa unatutendea, tunimaliza. Maneno kwanza anamkumbusha Mungu, anamlaumu Mungu, anamulilia Mungu.
Ila upande wa pili?
Alafu ndo anaenda katika hitaji yake. Akianza anaanza kumkumbusha Mungu. Baba, tazama wewe jinsi ambavyo ulisaidia matimu ingine ikafanya kizuri hapa nchini Tanzania. Anaanza kumkumbusha Mungu. Baba, mara ya mwisho mwaka 1998 si ambao tulishiriki mwenye mchuano. Mpaka leo imekuwa ngumu. Tunaomba Baba walau tukamatane na makundi tu. Akishamaliza kumkumbusha, alafu anaingia kwenye kumlaumu Mungu. Sisi tulikukosea kitu gani Mungu Baba? Sisi kosa yetu ni nini Baba? Tunasajili wachezaji wengi, tunao mashabiki wengi, tunao uongozi mpya, lakini Baba utuoni. Kwani Simba walikupa nini juu ya wewe Mungu? Wanamlaumu Mungu. Alafu ndo anakuja sasa kuanza kumuomba Mungu, alafu kumuzilia Mungu.
Kwenye kuomba?
Baba tusaidie tuingie angalau makundi tu. Tuone hata harufu ya makundi tu, e Mungu.
Afu kumzilia pale wanasemaje?
E Mungu, tazama sisi pamoja na yote Mungu, tenda jinsi ambayo wewe utajisikia. Sasa hapa kwenye kumuzilia ndio anageukia waganga.
Upande wa pili.
Mbona maombi yetu na yao jinsi ambayo iko mwenye tofauti eh? Tofauti yetu na wao.
Yaani Simba wanasema tu Mungu tenda kama ambavyo unatendaga.
Kama Baba tutendee jinsi ambayo huwa unatutendea, tunamaliza. Unaona robo nusu inanukia, Mungu anatelemusha. Sasa wewe unaanza unamkumbusha Mungu, siji Mungu anasahau, wakati unajua ni Mungu anajua makitu yote. Unamlaumu, unataka kala ukamlaumu Mungu. Unamlaumu, unamlaumu, kisha unamuzilia, unapeleka maombi yako.
Vitu vinakuwa
Sasa unamwekea Mungu malundiko ya vitu yote ya ujia nini? Unaona ndio ugumu yao. Lakini si Simba kamatana makundi ni kitu ya kawaida, kila mtu anajua. Hamna mtu ambaye anao pressure, ni kitu ya kawaida sana. Kama sisi kuanzia pale robo kamatana na nusu, ndio angalau Simba unaweza kusema sasa ndio watu ya Simba sana tu ile na mapresha. Lakini huko wengine hamna pressure.
Kuna wale ambao wanaamini kwamba Juma Mgunda anaweza kupata matokeo. Alafu kama vile kuna makundi mawili, wanaweza wengine wanaamini, wengine hawaamini. Wewe upo kwenye kundi lipi? Kwamba unaamini Juma Mgunda, Pep Guardiola Mena Bongo anaweza kwenda kupata matokeo dhidi ya Premioro De Agosto akishirikiana na Selemani Matola?
Wasio amini hata mimi siwaamini. Sasa wewe umwamini vipi mtu ambao mechi 6 hajapoteza? Kwani huyo mtu usimwamini?
Apewe imani.
Mtu lazima umupe. Kocha hapa Tanzania hamna kocha kumzidi yeye. Ndio maana yuko pale mwenye timu gani? Mwenye timu wa Simba. Sasa mtu uamini juu ya nini? Na ukiona mtu amwamini Guardiola, ni wenzetu upande wa pili wanapandikiza ili kutuondoa mwenye mchezoni timu wa Simba. Ila sisi tumekala bie, tuko poa sana.
Unatamani kuona pengine ule muda mfupi ambao amepewa iwe sasa ni moja kwa moja bana Mgunda, kikosi iko hapo, nenda nacho.
Yote itakayotokea itakuwa bien. Wakimuongezea bien, wakileta kocha mkuu ya kama msaidizi pia bien.
Hala.
Vitu yote itakuwa iko bien. Sisi sio kama wale watu wengine.
Kuondoka kwa Dejan Djordjevic, sijasikia ukitoa neno lako bana. MC Petit, mzungu ameondoka. Tunakaribia wiki sasa hivi.
Mzungu ameenda, na juzi nilikuwa naangalia mechi ya Simba na timu gani? Tulikamatana na nani? Dodoma Jiji. Kiukweli niliona pengo yake.
Pengo la mzungu.
Niliona pengo ya mzungu kwenye ile mechi.
Upande gani wa ushambuliaji?
Kiukweli niliona pengo ya mzungu mechi ya juzi, na pengo yake ambayo niliona sikuona ile mikimbio.
Aliyokuwa nao Dejan.
Kwa sababu sifa ya Deja ni mikimbio na kukala kwenye nafasi. Hiyo ndio sifa yake. Kwa juu sikuona mikimbio ya Deja. Ndio sikuona na naye. Sikuona ile anajua kukala mwenye nafasi ile ajui kufunga. Hiyo ndio vitu ambavyo sikuona.
Ala.
Kwa nilimisi ile mikimbio ya Deja ile. Mtu anakimbia nao anakala mwenye box alafu anakosa goli. Ndio nilimisi hiyo kitu.
Yaani kwamba anakaa kwenye box alafu anakosa.
Anakala mwenye nafasi, anao mikimbio mizuri kuelekea mwenye box, alafu akiwekewa assist anakosa.
Anakosa.
Hiyo ndio kitu nilimisi.
Lakini vingine vyote hujamisi.
Kitu gani vile? Labda na ile hit song
Mzungu.
mulete mzungu. Ndio nilimisi hiyo kitu.
Ndio.
Juu ya Deja. Hiyo kitu ndio nilimisi.
Sawa, upande wa pili pia wana mchezo wa ligi ya mabingwa, wanakutana na Al Hilal siku ya Jumamosi, wanaanza wao hapa nyumbani, mchezo wa marudiano siku ya Jumapili. Simba anakutana na Premioro De Agosto siku ya Jumapili. Una neno gani kwa upande wa klabu ya Young Africans?
Mimi nawaombea tu kizuri. Nawaombea ingawa sasa kila nikiongea, kila nikiwaombea nakutana na ugumu. Naambia kitu ambacho unaiomba ni kitu ambacho haiwezekani. Bano, unajua kitu moja mama. Watu ya upande ya pili ya Yanga inatakiwa uanze kubadilisha vitu nyingi sana.
Kama vitu gani?
Shida yao ilianzia kuanzia tu pale mwenye viongozi yao katika ile jina ya timu yao inaitwa kitu gani? Yanga. Kuwaaminisha kwamba Kiingereza ya Yanga ni Young Africa.
Kumbe maana yake ni nini? Unajua unanichanganya MC Petit.
Nakwambia kitu moja. Problem ya Yanga ilianzia kwenye jina yao kuaminisha watu kwamba neno Yanga Kiingereza yake ni Young. Sasa timu inaitwaje?
Yeah.
Young nini?
Young Africans.
Alafu ile jina nyingine Young.
Yeah.
Sasa na yani pale walikuwa wameweka mwenye Kiswahili na Kiingereza yake. Sasa je, Kiingereza ya Yanga ni Young? Aya, chukua ile Young yao ilete mwenye Kiswahili. Maana yake nini? Ni mdogo. Petit. Lakini wenyewe wanakuambia ile Young Kiswahili yake ni Yanga. Problem ilianzia hapo.
Sasa wameunganisha yani ile Young na Africans.
Hamna kitu namna hiyo. Imeandikwa Young, Y O U N G. Young ya mdogo. Eti Kiswahili yake ni Yanga. Sasa hapo lazima kweli uangalie. Alafu amona timu ina majina mbili.
Kwa hiyo inaenda kwa cost ligi ya mabingwa hiyo.
Sasa vile kama timu tu hata jina yenyewe probleme hajielewi, unategemea juu ya nini? Vitu vingine tunajisumbua tu kuombea mafanikio kizuri, tunajisumbua. Sasa Mungu haelewi Young Africa ni kitu gani na Yanga ni kitu gani. Vitu mbili mwenye tofauti. Eti Yanga ndo Young.
Yaani kwamba maombi yanapita. Hii ndio hiyo, sio ndio?
Sasa utakuta Mungu ndio unaona timu za vijana za Tanzania zinafanya kizuri. Mkisema Mungu tunaombea Young Africa, anajua mnaombea na nini timu za vijana za Afrika. Unaona? Unaona timu ya mwenye Maserengeti, mwenye matimu ya under 20 ya Kongo wapi, mwenye kimataifa inafanya kizuri. Kwa wenyewe mlisema Mungu tujalie Young Africa, Mungu acha ile Young maana yake ni kitu gani?
Kidogo.
Wadogo. Ile timu ya wadogo ndio inafanya kizuri. Sasa problem ndio ilianzia hapo.
Do, kazi kweli kweli.
Kazi kweli wako nayo.
Petit, tuambie matarajio ya Simba dhidi ya Premioro De Agosto ni yapi?
Ni kuvuka.
Hatua inayofuata.
Kuingia makundi. Kitu ambayo imeshakuwa kawaida. Yaani sasa Simba kuingia mwenye makundi. Hamna mtu ya Simba atashangilia sana. Ni kidogo tu. Asante. Aluta continue. Basi tumemaliza. Tushavuka huko mama. Ndani ya hizi mwaka 4 tumeingia makundi mara 3. Na tumevuka makundi, tumeingia mpaka mwenye robo finali. Si tushaongoza kundi mbele ya Al Ahly. Tushaongoza kundi mbele ya Ahly ambao Ahly alina kukamata ubingwa. Yaani si tulishamuongoza bingwa mwenye kundi yetu. Timu gani nyingine ambayo iko naweza? Tanzania.
Tunasema Young Africans ndo wanakuja huko sasa, wameandaa kikosi full mkoko.
Wanakuya wapi mama? Wapi bazoea? Nimekala pale wakiingia mwenye makundi. Nichukulie hatua yoyote.
Yaani Young Africans ikiingia?
Mwenye makundi nichukulie hatua ya mauaji yoyote ile.
Iwe kunyongwa, kuwekewa mwenye sumu, bastora. Nimekala pale. Na sawa Fabulous Parfait.
Wanakusikia, wanakusikia wananchi.
Ndio kitu nawaambia. Hamna kitu ambacho unaweza fatana nayo. Sisi sasa makundi mtu ya Simba, ukiona Simba amemfunga Agosto, haitakuwa habari mkubwa kwa mtu ya Simba, haitakuwa habari kubwa mwenye Afrika, haitakuwa habari kubwa mwenye vyombo vya habari ya Tanzania. Hata wewe telefoni utonipigia. Petit tuongee mwenye interview, Simba imeingia makundi, unachukua nini? Hamna content. Sio kuingia makundi, hamna content. Itakuwa ni taarifa tu unatoa. Hamna content. Unaongelea juu ya nini wakati ni kitu wa kawaida?
Imeshazoeleka.
Kitu ishazoeleka.
Hatari.
Ni kama wenzetu kutoka katika hatua wa awali.
Neno moja.
Hamna content, kitu wa kawaida. Kitu wa kawaida tangu mwaka 1998 mama. Pengine hata hujakamatana mwenye duniani.
Hapo 98 mpaka sasa hivi mtoto tunahesabu na miaka 24 hiyo.
Sasa amekamata ndoa. Kwa sababu hapa ndoa inasema mtu akiwa na mwaka 18 afanye kitu gani? Akamate ndoa. Aya, ndoa umeolewa una mwaka 18. Ile ni mwaka ya kwanza ukute mnachangamka kizuri umekamata mtoto. Ya pili hata umekamata mtoto ya pili. Ile mwaka ya mwisho unao ujauzito. Ina maana ndani ya miaka 24 ambayo Yanga hawajaingia makundi, mwanamke ameolewa ana watoto mbili na ujauzito mmoja. Hamuna mwenye makundi.
Hiyo 98 Petit ulikuwa wapi?
Hata mimi nimesahau jinsi ambayo ilikuwa mbali.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao watakuwa hapa Tanzania wakiufuatilia huo mchezo.
Ni kurelax tu. Ni kurelax, maombi yetu fupi tu. Kama ambavyo nilisema, mtu ya Simba hauna kazi ya kukala mbele ya Mungu, kuomba sana, kulaumu. Baba tutendee kama ambavyo huwa unatutendea. Amen. Unamaliza.
Amina. Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa hapa nikizungumza na MC Petit. Tulikuwa hapo katika maduka haya ya Fabulous Perfume maeneo ya Sinza, madukani. Amezungumza mengi sana, kubwa zaidi ikiwa ni ligi ya bingwa barani Afrika, Simba Sports Club akianzia ugenini dhidi ya Premioro De Agosto kule nchini Angola. Ametoa tambo zake hapo na namna ambavyo maombi yanakuwa kwa upande wa Simba na vilabu vingine. Ameongea vingi kweli kweli ambavyo natumaini mtazamaji wa Mpenja TV utakuwa umevifurahia. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga, nikukumbusha kutembelea maduka ya Johnson Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nenda ukajipatia vifaa vyako bora kabisa vya ujenzi. Uanze ujenzi wako taratibu taratibu, bila kuwasahau Merere Sportswear wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile jengo la TTCL. Nenda ukajipatia vifaa mbalimbali vya michezo kama vile viatu vya mazoezi, jezi mbalimbali. Wanatisha sana Merere Sportswear. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga, sisi Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.